Utekelezaji wa ilani na mnavyohudumiwa mnapokwenda kwenye ofisi za umma.
Ai.
Basi
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Busia. Lalamishi langu ni kwamba kuna kaka yangu alikamatwa hapa kwenye hifadhi ya nani ya Ishwankima hapa. Akapelekwa nani maliasili wa nani wa Katoro. Akaletwa wilayani nani kituo cha nani cha Bwanga pale. Amekaa pale takriban ya wiki nzima yumo ndani. Hata pasipo kuja hata waliomkamata.
kituo cha Katoro
Kituo cha nani cha Bwanga hapo.
cha Bwanga.
Bwanga.
Bwanga iko wapi? Iko
Bwanga iko ndani ya wilaya Chato. Pale njia panda pale.
OCD iko wapi?
Bado naendelea kwanza.
Unanichelewesha.
Baada ya pale mheshimiwa, baada ya pale huyo akawa ameletwa huyu kakaangu ameletwa hapa kituo cha hapa nani Rubambangwe hapa.
Haya. Mzee sikiza. Mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja.
Juzi.
Hapa muda ni dhahabu.
Ninamaliza.
Wewe niambie mwenezi, jambo langu hili limekwama ofisi hii. Mimi nafumua, tunasonga mbele. Ukianza hii story
Shida yangu ni hii sasa, waliomkamata mpaka sasa hivi haonekani. Huyu naye bado yumo ndani tu amewekwa. Na unakienda pale maskani anakuambia kwamba tunasubiri.
wapi sasa alipokamatwa amewekwa ndani tu.
Yuko hapa wilayani nani Rubambangwe.
Si bado yuko Chato?
Yuko hapa nani kituoni hapa bwana nani Chato.
Si ndio wilaya ya Chato? Huyu si ndio bosi wao?
Ndio.
Ah, ulikuwa umtaki, basi namtoa sasa, nitafutie wewe wa kwako unayemtaka.
Hapana, ndo yeye.
Ah.
Hoja yangu sasa nilikuwa sijasikia hatima.
Aya, hatima yake ni nini?
Yaani shida yangu ni kwamba mle sasa hivi ilikuwa inatakiwa kwamba apelekwe hata mahakamani asikilizwe. Maana sasa hivi hapa alipo analala njaa, anashinda njaa, wa kumhudumia hayupo. Mimi kwangu ni Bwanga, ndugu zake wengine wako Mganza. Unaona? Nimetoka Bwanga sasa hivi kuja kwamba atapandishwa mahakamani, nimekuja hapa jana.
Mzee, ndio maana nimemuita muhusika tupate majibu. Sasa utatueleza yote, tunataka majibu.
Haya, asante.
Mzee, jina lake nani kwanza?
Anaitwa John Busia. John Busia.
Unamfahamu mtu huyo John John?
Mheshimiwa, hawa watuhumiwa staili wako wengi na majalada yao yako kwa mwanasheria kwa ajili ya kupitiwa na kuandaliwa chaji ili waende mahakamani. Lakini kuhusu ishu ya dhamana sijajua kama alienda kuomba dhamana akanyimwa, na kama alinyimwa basi tutalitatua hilo mheshimiwa.
Umenipa pointi ya maana sana hapa. Wako wengi wanatakiwa kukaa mahabusu kwa muda gani?
Mahabusu wanakaa masaa 24.
Kwa hiyo si tukienda sasa hivi pale kwenye vituo vya hapa kama chama tukaangalia wananchi waliotakiwa kukaa masaa 24, tutawakuta wa masaa 24 au wa masaa 40, 80, 90, 100.
Lakini tatizo hawaji kwa ajili ya dhamana, na unakuta wengine sio wakazi wa hapa, ni wa Biharamulo. Hilo ndio tatizo kubwa, lakini dhamana ni haki ya kila mtu kwa wakati wowote.
Ah, jamani, wala hamna shida. Hii ndio faida ya Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wetu wa wilaya wa chama yupo. Mimi niombe tu kamati za siasa, wakati mwingine sio mbaya, kwa sababu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni wajumbe. Mnapokaa kwenye vile vikao waulizeni, jamani, huko mahabusu huko, hasa wa vijana wa pikipiki, wa bajaji, wengine wanakamatwa, anachukuliwa pikipiki yake, alafu anaweza akakaa siku 7 akidai pikipiki, anaambiwa unataka kubaki ndani au usepe bila pikipiki. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, hakikisha kwenye vituo vyako vyote unapata ripoti ila asubuhi, wangapi wameingia
Sawa mkuu.
na wangapi wamepewa dhamana, na wale ambao wanastahili dhamana kwa nini hawajapewa. Wengine wakuta anazungushwa tu, sio kwa sababu amekosa mtu wa kumdhamini. Sasa kama huyu ndugu yetu anasema kwake ni mbali, hana uwezo wa kumpelekea chakula, manake huyu haiwezekani hata kwenye kumdhamini amehangaika kutafuta dhamana amekosa. Kwa hiyo pitia watu wako alafu wahimize wafuate tu sheria kwa mujibu wa taratibu zetu.
Sawa mkuu.
Anayefuata hapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.